Wakati sahihi kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zimetrend leo Machi 25, 2020 kwenye chapter ya Insta story ya Thinkers TV, beautiful day with a positive vibe. Ladies and gentlemen, mimi naitwa Ali Kashmiri. Asante kwa time yako na ni muda mwafaka kabisa kuweza kuangalia zile story zote ambazo zimetrend kwenye platform ya Instagram. Lakini pia vile vile kubwa zaidi, ikumbukwe leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mkutano pale Ikulu ndogo Dodoma Chamwino, na hafla hiyo pia ambayo ilikuwa ni ya makabidhiano ya ripoti ya CAG na TAKUKURU Tanzania. Hafla hii pia imefanyika Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Yapo mengi ambayo yametokea, mengi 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 ambayo yameripotiwa pia pale Ikulu Dodoma Chamwino. Lakini kubwa zaidi pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliongelea juu ya uchaguzi mkuu kwamba uko pale pale, ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema ugonjwa wa corona hautazuia pia Tanzania kufanya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Kwa hiyo watu wasitegemee kwamba uchaguzi hautakuwepo. Miongoni mwa nukuu yake alisema kwamba uchaguzi tutafanya tu. Wapo wengine pia wanadhani nitahairisha. Nani anayetaka akae kwenye maofisi haya miaka yote hiyo? Kana kwamba yeye binafsi hataki kukaa ofisini kwa miaka hiyo, na aliongelea kwa sababu ni katiba pia, na aliahidi kwamba yeye hawezi kupitisha miaka yote hiyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho pia aliweza kukigusia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba uchaguzi jamani uko pale pale. Kwa hiyo kaeni chonjo, mwezi wa 10 ambayo itakuwa ni mwaka huu uchaguzi utakuwepo. Lakini kitu kingine ambacho sasa hivi kinajadiliwa sana mitandaoni na watu mbalimbali ni kuhusiana na milioni 300 za chama cha CUF ambapo zimehamishiwa akaunti nyingine, yani akaunti binafsi. Lakini na nukuu ya Mheshimiwa Charles Kichere CAG ambapo amesema kwamba ukaguzi wa vyama vya siasa nilibaini chama cha wananchi CUF kilipokea ruzuku kutoka serikalini kiasi cha shilingi milioni 369.38, lakini chama hicho kilihamisha kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka kwenye akaunti ya chama kwenda akaunti binafsi ya mwanachama na kisiasa pia cha shilingi mwanachama ambaye alichukua hiyo milioni 300 ama kilihamishiwa humo kwenye benki yake, ATM benki yake, kwenye akaunti ya chama kwenda kwenye akaunti binafsi ya mwanachama. Lakini sasa kiasi cha shilingi milioni 69 kilitolewa kama fedha taslim. Hata hivyo pia nyaraka za matumizi ya fedha hizo hazikuwasilishwa kwangu kwa ajili ya matumizi, kwamba ilitumika kwenye hiki, kwenye hiki, kwenye hiki. Nukuu ya CAG Charles Kichere ambaye leo hii amekabidhi ripoti pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya chama cha CUF ambapo ni Civic United Front, chama cha wananchi hiki, takriban milioni 300 za chama hicho zimehamishiwa kwenye akaunti binafsi. Imekaa vipi? Bado haijasanukiwa ama haijakaa kwenye upekuzi ya kuangaliwa zimeenda na wapi na zimechukuliwa na nani, lakini naamini kabisa tutakwenda kufahamu undani zaidi wa taarifa hii pia imekaa vipi. Miongoni mwa taarifa pia ambayo kiukweli imeshika hatamu kweli kweli leo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na taarifa nyingine ni kuhusiana na ugonjwa wa corona. Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema idadi ya wagonjwa wa corona imefika 13, ambapo kati ya 8 ni Watanzania na 5 ni wageni. Kati ya wagonjwa hao Dar es Salaam wapo 8, Arusha 2, Zanzibar 2 na Kagera 1. Wagonjwa 12 wameingia Tanzania wakitokea nje ya nchi na mmoja tu hakusafiri nje, lakini waliobaki wote wamesafiri nje ya nchi. Miongoni mwa story ambayo kiukweli bado ina penetrate kweli kweli kwenye platform mbalimbali za social media kuhusiana na ongezeko la mtu mwingine ambaye amepata maambukizi dhidi ya ugonjwa wa homa ya corona. Na chapter nyingine Insta story inafunguka na ukurasa wa Harmonize. Harmonize amefunguka kuhusu sakata la albamu yake pia kushuka ama kushushwa kwenye baadhi ya mitandao. Ikumbuke kwamba wakati wengi wakisubiri pia majibu ya kwa nini Harmonize albamu yake imeweza kutolewa ama kushushwa kwenye mitandao, albamu yake ya Afro East siku ya jana kuondolewa kwenye baadhi ya mitandao ya kusikiliza nyimbo.
Ameweza kufunguka hii leo kwenye platform yake Instagram akaandika, "Hello my people, sorry kwa usumbufu uliojitokeza jana Afro East 2020 kuto kuwepo katika digital platform zote, na napozungumza na nyinyi sasa hivi Afro East 2020 imesharudi on Apple Music, Spotify, Tidal, Audiomack, Boomplayer, na itakapofika saa 1 kamili basi itakuwa live on YouTube pia. Bless up for your support." Kwa hiyo imerudi tena, na waliongelea juu ya swala la hati miliki ya albamu ilikuwa kama haijaambatanishwa hivi, ni miongoni mwa sababu pia ambayo imefanya albamu hiyo itoke kwenye digital platform ama ishushwe kwenye platform hizo. Na Harmonize pia kwenye ukurasa wake wa Instagram bado aliendelea kutype na akaandika caption mara baada ya kuposti miongoni mwa video ya nyimbo yake inaitwa Mama ambayo inapatikana kwenye albamu ya Afro East. Akaandika kwamba usichokijua kutoka kwenye albamu ya Afro East 2020 ni kwamba kuna ngoma 18 alafu zote zina video. So ukipiga mahesabu, nikisema niwe natoa kila mwezi moja, ina maana zitaisha mwezi wa 10 2021. Nikisema kila baada ya wiki mbili inatoka moja, maana yake zitaisha mwakani mwezi wa pili, lakini siwezi fanya huo ujinga. Kitakachofanyika ni kwamba kila mkifika watazamaji milioni tu na chapa chupa lingine ili zisiingie vumbi. New tomorrow, hashtag mpango playlist, enjoy mama, link on my bio. Alimalizia kuandika hicho kwenye platform yake ya Instagram Harmonize. Na kiukweli pia Harmonize albamu yake imesheheni ngoma kadha wa kadha ikiwemo ngoma ya Bedroom, Your Boy ambayo amefanya na Burna Boy, Fall in Love, ngoma pia ya I Miss You Good, Never Give Up featuring The World, Why featuring Lady Jaydee, Mpaka Kesho, Malaika featuring Morgan Heritage, Uno, Die featuring Khaligraph Jones pamoja na DJ7, Body featuring Final, Mama pamoja na Rumba featuring Skulls pamoja na DJ7, Pain featuring Yemi Alade, Movie featuring Mr Eazi pamoja na Faz pamoja na Hujanikomoa, ngoma namba 18. Hizo ni miongoni mwa ngoma zote ambazo kwenye albamu ya Harmonize zinapatikana. That's how we do it every Monday up to Sunday, kuhakikisha na kudropishia zile stories zote ambazo zina trend kwenye platform ya Instagram. Sasa taarifa nyingine ni kuhusiana na taifa la Marekani. Waambukizwa corona Marekani wamefika 69,000. Imagine, ni idadi kubwa sana ya watu. Kwa hiyo imeonekana watu hawa kadri ya siku ambavyo zinakwenda kuonekana kuwa na wingi zaidi ya watu ambao wanaambukizwa virusi vya homa ya corona. Donald Trump ameonekana akiwa na wakati mgumu pia kuweza kuongea kila siku kuhakikisha wanafanya pembuzi yakinifu, labda dawa itapatikana, matiba ama chanjo, lakini mpaka sasa hivi bado tamko rasmi halijatoka. Leo tunakwamia hapo kwenye platform ya Insta Stories, zile stories zote ambazo zimetrend. Asante kwa time yako, naitwa Ali Kashmiri. Till next time, bye bye. Leo ni TBT Throwback Thursday.